Nchimbi afunga ofisi za Chadema Itilima. Nchimbi afunga ofisi za Chadema Itilima. Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima, katibu na wanachama wao wahamia CCM. Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima, katibu na wanachama wao wahamia CCM. Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, ndugu Teri Kilugala na katibu wake wa wilaya ya Itilima ndugu Gashom Migasa Mipawa pamoja na wanachama wao zaidi ya 60 wamehamia Chama cha Mapinduzi CCM na kupokelewa na katibu mkuu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi katika mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la Luguru wilayani Itilima. Ndugu Kilugala akizungumza kwenye mkutano huo amesema mbali na Chadema kuwatumia vibaya viongozi na wanachama wake kisha kuwaacha watupu wakiangaliana wenyewe kwa wenyewe, uongozi wa CCM na utendaji kazi wa serikali yake chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vyote vimemfanya arudi nyumbani. Tulikuwa tunaenda Mwanza siku mbili kwa ubovu wa barabara, leo tunaenda na kurudi. Lazima tuseme ukweli, CCM imefanya kazi, lakini wenzetu wamebakia kusema uongo na kututumia vibaya. Kuna wabunge wa COVID-19 lakini ndani yake wamo wake zao, halafu huku wanatudanganya. Balozi Nchimbi akiwapokea amesema hawa ndugu zetu wameona mbali mapema, maana viongozi wakubwa kama Peter Msigwa kaona shida zao. Wewe unasubiri nini? Rudini CCM na nawapongeza wote mliojiunga na CCM, viongozi pamoja na wanachama. Karibuni sana tufanye kazi ya kujenga taifa pamoja. Haya ni maneno ambayo yamechapishwa na ukurasa rasmi kabisa wa Chama cha Mapinduzi kupitia katika mtandao wa Twitter zamani, ambapo kwa sasa unafahamika kama X, ndani ya masaa 21 yaliyopita, ambapo ujumbe huu ulichapishwa majira ya saa 2 na dakika 17 usiku siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 na mwaka huu wa 2024. Na sasa ni rasmi Chama cha Mapinduzi kimezungumza hayo baada ya kuwa yametendeka physical eneo la Itilima. Ninaomba nirudie kukusomea hicho ambacho kimefanywa na Chama cha Mapinduzi, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kwa maana kwamba kufunga ofisi za chama cha Chadema maeneo ya Itilima na kisha wanachama ama wafuasi wa chama hicho maeneo hayo pamoja na viongozi wake kuhamia Chama cha Mapinduzi na kukaribishwa na katibu mkuu wa chama hicho cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi. Kunayo faida kubwa ya mimi kurudia kukusomea kile ambacho kimefanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba kufunga ofisi za chama cha Chadema. Nataka usikilize kwa makini kisha upate nafasi na wewe sasa ya kuweza kutoa maoni yako. Lakini mbali na mimi kurudia kukusomea haya ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuangazia upande wa maoni tupate kuona jinsi ambavyo wananchi ama Watanzania wameipokea hii ya Dr. Nchimbi kufunga ofisi za Chadema Itilima na kisha baadhi ya viongozi pamoja na wafuasi wa chama hicho cha Chadema huko Itilima kuhamia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tutapata kuona hapa wafuasi wa Chadema wakiipinga vikali CCM pamoja na Dr. Emmanuel Nchimbi juu ya hicho ambacho CCM inadai kuwa imekifanya maeneo ya Itilima.
Nchimbi afunga ofisi za Chadema Itilima. Mwenyekiti wa Chadema wilaya Itilima, katibu na wanachama wao wahamia CCM. Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, ndugu Teri Kilugala na katibu wake wa wilaya ya Itilima ndugu Gashom Migasa Mipawa pamoja na wanachama wao zaidi ya 60 wamehamia Chama cha Mapinduzi CCM na kupokelewa na katibu mkuu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi katika mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la Ruguru wilayani Itilima. Ndugu Kilugala akizungumza kwenye mkutano huo amesema mbali na Chadema kuwatumia vibaya viongozi na wanachama wake kisha kuwaacha watupu wakiangaliana wenyewe kwa wenyewe, uongozi wa CCM na utendaji kazi wa serikali yake chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, vyote vimemfanya arudi nyumbani. Tulikuwa tunaenda Mwanza siku mbili kwa ubovu wa barabara, leo tunaenda na kurudi. Lazima tuseme ukweli, CCM imefanya kazi, lakini wenzetu wamebakia kusema uongo na kututumia vibaya. Kuna wabunge wa COVID-19 lakini ndani yake wamo wake zao, alafu huku wanatudanganya. Balozi Nchimbi akiwapokea amesema hawa ndugu zetu wameona mbali mapema, maana viongozi wakubwa kama Peter Msigwa kaona shida zao. Wewe unasubiri nini? Rudini CCM na nawapongeza wote mliojiunga na CCM, viongozi pamoja na wanachama. Karibuni sana, tufanye kazi ya kujenga taifa pamoja. Sasa basi, baada ya tukio hilo kuwa limefanyika na Chama cha Mapinduzi kuja kuchapisha taarifa hiyo katika kurasa zao rasmi kabisa, hasa ukurasa wa Twitter, Mdude Nyagali ama Mdude Chadema, kada wa chama cha Chadema, amekuja kuwajibu Chama cha Mapinduzi kwa kusema ama kwa kuandika hivi: CCM acheni utaperi. Mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima ni Jackson Scania na katibu wa Chadema wilaya ya Itilima anaitwa Ngosha Lemi. Sasa hapo mnataka kumtapeli Samia? Kisha akaweka alama ya kuuliza. Baada ya Mdude kuwa ameandika hivyo, nitaomba nikusomee maoni pia ya watu wengine. Kunaye mwingine hapa, yeye anasema maamuzi mazuri baada ya kuona chama hakina dira. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema naam, safi kabisa. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema enyi CCM, kwani mkisema ukweli mnapungukiwa nini? Hivi ninyi mnamjua mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima? Hao mnaodai ni viongozi ni mke na mme na sio viongozi wa Chadema, punguzeni kudanganya. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema Chadema wanatumia kadi za kidijitali. Jamaa wameshapiga mpunga, tomorrow wanaenda kuchukua kadi za kidijitali Chadema. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema.